Azam walipeleka mikate kwenye store yenye panya. Yanga wale kama disco light. Yaani inaendana na muziki wote unaopigwa. Iwe blues, singeli, sijui bongo flava, sijui nini walikofikia. Azam wanacheza kama kausha damu. Wanakupa kitu haraka, wanakidai haraka. Azam ni kama timu ya watu kutafuta riziki. Hawashindani Azam. Kwa Yanga kupoteza ubingwa kwa hizi mechi zilizobaki ni Simba pekee kwenye mechi ya dabi ambayo sijui kama itachezwa sasa, maana wameigomea mpaka leo. Ni mechi ya dabi tu ndio wakutane, sio kupoteza, wakutane kwenye dabi huko.
Waamue wenyewe.
Yaani Simba na Yanga ubingwa watavua na wenyewe.
Karibu mtazamaji wa Bongo Headlines, hizi ni habari zetu za kimichezo ambapo zinakufikia popote pale ulipo. Hakikisha tu una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Dickson George, na kikubwa ambacho tunaenda kukizungumzia siku ya leo ni mchezo wa siku ya jana, dabi ya Dar es Salaam kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC, ambapo Young Africans kapata ushindi wa goli 2-1, Azam kutepeteshwa katika uwanja wake wa nyumbani. Hivyo tunaungana na kocha Zuberi Mkalaboko haja atupe tathmini ya kile ambacho kilitokea siku ya jana. Kaka Zuberi, mambo vipi?
Bwana poa.
Uko vizuri?
Uko fresh.
Bwana, jana Young Africans wamepata ushindi dhidi ya Azam kwenye uwanja wa Azam Complex. Vipi kuelekea mbio za ubingwa kwa Young Africans na injali ya Pacome inakuwaje kwenye mbio za ubingwa?
Yanga wale kama disco light. Yaani inaendana na muziki wote unaopigwa. Iwe blues, singeli, sijui bongo flava, sijui nini walikofikia. Pacome ana injured, lakini kwa namna unavyokiona kikosi cha Young Africans na aina ya mechi walizobaki nazo, wanaweza kuwa na upungufu wa ubora wa Pacome, lakini hawawezi kupoteza upungufu wa ubora wa timu yao kucheza. Hiyo ndio kucheza kama disco light. Hawa sasa hivi wanacheza kama disco light, hatari mno. Wanakupa kila kitu. Unajua disco light ukienda hujui mwanga wa njano ndio mzuri, mwekundu ndio mzuri, sijui mweupe, si unajua ile disco light inazunguka. Ndio wanavyocheza Young Africans ya Mirudi. Sasa Pacome kweli ni mchezaji ambaye anahusika kwenye idadi kubwa ya magoli. Goli 9, assist 9, goli karibuni 18. Kwa maana anahusika nazo. Ni mtu ambaye ndio kionjo cha ushambuliaji wa Yanga, lakini kumkosa kwake bado Young Africans wanazo option. Wanasema optimal tactics, wanazo option kwenye eneo lao la ushambuliaji hata kama watamkosa Pacome, japo hawawezi kupata quality ya Pacome. Sawa sawa, ndio ambacho nakiona. Lakini huu mchezo wao wa kucheza kama disco light wa sasa hivi, hujui unamkaba nani, mnachanganyikiwa. Hii ndio hatari zaidi, kwa sababu jana Azam waliingizwa kwenye disco light, wamepiga huku, wamepiga huku. Ndicho ambacho nakiona kwa Young Africa kucheza kama disco light. Sasa ubora ni nini? Ubora ni hiki ambacho wako nacho. Unajua, nilikuwa nikisema mahala Yanga yamerudi, unaweza usipate magoli mengi, lakini wana uhakika wa kushinda mechi.
Uhakika wa ushindi.
Ushindi upo, timu ina flow, watu wanatembea, watu wanacheza vizuri, changamoto zipo. Mfano, moja kitu ambacho Young Africans kinachowaumiza, wanaifananisha Yanga yao na Yanga.
Yanga yao na Yanga.
Na Yanga. Sasa hivi utasikia, sasa mbona kipindi cha pili hatujafunga magoli mengi, kipindi cha nyuma tulikuwa tunafunga magoli mengi. Yaani shida ya Young Africans wanaifananisha Yanga na Yanga. Ndio kilichobaki Young Africans. Yaani wakizungumza Yanga wanaifananisha na Yanga, watahitaji Gamondi, wakitoka watarudia Siad.
Sio Yanga na timu nyingine.
Yaani bado Yanga wanajifananisha na Yanga. Tayari huku ndio kuwa kama disco light. Yaani Yanga inafananishwa na Yanga. Sio ya Siadi ikirudi hapa ina goli 4 ya yule Gamondi. Sasa huyu Mirudi sio timu ya ushindi, ni kwamba huko ndo kucheza kama disco light. Sasa sio kitu cha bahati mbaya kwenye flow ya timu yao na vile ninavyowaona na ushindani wanaotoa, lakini lazima tuone utofauti uliopo kwenye timu yao, rhythm, game rhythm yao ya kucheza iko katika muktadha wa pekee ambao Young Africans wako nao kwa sasa.
Azam walikuwa wapi kwenye mchezo wa jana?
Azam walipeleka mikate kwenye store yenye panya. Yaani store yenye panya wanapeleka mikate. Ndio shida. Azam unacheza na Young Africans, timu ambayo unaifahamu, ina collective mentality, wanacheza kwa ubora sana kama timu. Wewe unakuja kucheza nao ukiwa umejaza wachezaji wengi ambao wana fikra za kushambulia sana kuliko kuilinda timu. Attacking minded player. Kaingia na tradition winger. Unapocheza tradition wingback, mtu kama Djibril Sillah, unamtaja huyu nani huyu bwana mdogo Idi Nado, ambao mimi nasema ni winga mzuri lakini ni winga wa kizamani. Yaani winga asilia, traditional winger, sio kizamani, traditional winger, winga ambaye unamuona kwenye mitiririko ya kuflow tu timu. Timu ikiwa out of flow, huyu mtu hana msaada kwenye midfield. Aina ya mechi ambayo Azam walicheza, hawakuchagua kikosi cha kuwapa ushindi mbele ya Yanga, hawakuchagua kikosi cha kutoa ushindani mbele ya Yanga. Unakuja kucheza na traditional Franks kwenye mechi ambayo unajua utazidiwa kwenye midfield.
Ni tatizo. Ndio maana kutoka kwenye midfield walikuwa out of track, wakina Akaminko, Faisal alikuwa wamepotea kipindi cha kwanza kitu. Yanga wana flow, ni bahati tu kwamba na wao sio clinical sana, maana ile mechi walikuwa wanamaliza goli 6 kipindi cha kwanza. Wame flow, wame control game yote, flow ya game, mipango ya ulinzi, mipango ya ushambuliaji. Azam walikuwa hawaratibu chochote. Sasa mbaya ni kwamba coach huyu wa Azam ni kama alichagua kitu kimoja, yaani kuchukua mikate kupeleka kwenye store yenye panya iliwe, kwa namna ambavyo alifanya squad selection kucheza dhidi ya Young Africans. Kwa zile testable moment kwao zote zilikuwa hazina umakini kipindi cha kwanza. Lakini unatazama kipindi cha pili alivyokuja ku switch off play, kuja kubadili mbinu, alivyoingiza wachezaji angalau wanaweza kuwajibika, ile work rate nzuri, ndio tukaanza kuona ball recoveries kwao zinarudi. Tazama goli la kwanza, ni combination goal, wamefungwa. Bwana mdogo Patrick Msindo kapanda juu, ka overlap, kapandisha timu, ameshindwa ku track back na kule alikuwa na overlap, ilibidi mtu mwingine aje kuziba ile nafasi yake, mpira ukapigwa nyuma yake, under pass, Dube anaingia kwenye njia, anapiga, Pacome ana anticipate, anafunga. Zile zinaitwa combination goal, magoli ya kuratibika yanafungwa kwa sababu ya madhaifu ambayo walikuwa wanaonyesha wale Azam. Sasa bad selection ndio imemgharimu Azam. Unaweza kusema wana wachezaji wao sio wachezaji nafasi, hapana. Unapocheza na mechi kama hii, maana yake hakufanya wanasema pre points analysis, wanasema yani pre tactical analysis. Unafanya uchambuzi kabla ya mechi. Zile pre-match talking points. Pre-match talking point, talking points. Pre-match talking points, pre-match talking points. Unaangalia hii mechi inakwenda kucheza ni wapi hawa wenzangu bora sana, mimi ili nidhibiti ubora nichezeje? Sasa pre-match talking points Azam inaonekana hawakuijua dhidi ya Young Africans. Waliocheza na Young Africans kama nilivyosema, yaani unapeleka mikate kwenye store yenye panya, lazima ikatafunwe. Ndicho ambacho kimewatokea hawa Azam. Sasa nini maana yake? Hesabu yao ya kucheza dhidi ya Young Africans ilikuwa katika mpango mbovu. Unacheza na timu ambayo ina flow vizuri, lazima uwe na nidhamu nzuri, lazima utafute watu ambao wana work rate, watabalance mapambano, watafanya muwe kwenye mzani kwenye vita. Hamtaacha kuja, hamtakuja kujizuia, mtakuja kujilinda. Sasa Azam walikuwa wanazuia muda wote, uwanja umeinama kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wanakuja kuamka, shuka limebadilika. Lakini kama wange balance game, kuwa na watu ambao wana work rate nzuri, ingewasaidia. Ndio maana wakati mwingine tunasema Azam ni kama timu ya watu kutafuta riziki. Hawashindani Azam. Azam ni timu ya watu kutafuta riziki, sio timu ya ushindani. Sababu selection ya kikosi. Na ukiangalia wachezaji hawawajibiki, hamna wa kuwauliza, hawana madeni ya namna mbili. Unajua kwenye hizi timu kubwa za Yanga na Simba watu hawajui. Deni la kwanza mchezaji Yanga na Simba akiangalia ile crowd intensity, mashabiki wale, nikivurunda wale, nitawaeleza nini? Mchezaji anakuwa calm, ana relax, anapambana. Pili anaangalia management. Tatu anaangalia coach. Lakini Azam management, kocha, basi.
Umemaliza.
Huna kitu ambacho kitakusukuma nyuma kujua jamani naipigania jezi ya wale watu nyuma. Ndio maana hawa Azam ili wapitie haya mafanikio lazima watafute njia ya mkato kuleta wachezaji wakupe quality kiwanjani. Ila kwa hawa wachezaji wetu kokota kokota, umemtoa Dodoma, umemtoa wapi, ambaye akija pale apate mzuka mwingine atacheza tu kwa kiwango chake. Ndicho ambacho kinawatafuna Azam FC.
Lakini kwa sasa unataka kumaanisha Azam FC hawana wachezaji wenye kuleta ushindani sasa kwa hivi vilabu vikubwa?
Azam wanacheza kama kausha damu. Wanakupa kitu haraka, wanakidai haraka. Wanaleta wachezaji kwa haraka, lakini nao tena ubora wao hatupati kwa haraka. Hiyo ni kausha damu. Sasa unacheza na Young Africans, Azam na Young Africans wamecheza kama kausha damu. Wameshughulishwa. Wanakupa haraka, wanakudai haraka. Lakini unapocheza na hizi big team kama Young Africans, Simba, huko tofauti kidogo. Mchezaji akiharibu hizi timu kumuona tena kwenye kikosi kazi, kwa sababu kuna pressure kubwa ya kutaka quality ya mchezaji ionekane. Kwa hiyo wachezaji wanatunza quality zao kwa sababu mazingira ambako wanacheza. Ndicho ambacho kinaonekana kwenye hizi timu.
Tukiangalia Young Africans katika michezo ambayo imebakia ya ligi, unaiona bado ikiendelea kutetea ubingwa wake kwa namna michezo iliyobaki?
Yanga ilipofikia kwenye ubingwa wa ligi ni maajabu pekee ndio anaweza akafanya sio mabingwa, kwa sababu aina ya mechi timu wanazokutana nazo, timu ngumu kuliko zote labda Singida Fountain Gate, maana wana mechi nyingi za matabaka ya kaya. Kwa hiyo Yanga kupoteza ubingwa kwa hizi mechi zilizobaki ni Simba pekee kwenye mechi ya dabi ambayo sijui kama itachezwa sasa, maana wameigomea mpaka leo. Ni mechi ya dabi tu ndio wakutane, sio kupoteza, wakutane kwenye dabi huko.
Waamue wenyewe.
Yaani Simba na Yanga ubingwa watavua na wenyewe, na mechi ya dabi ndio itakuja kuleta ubingwa tujue. Lakini hizi timu zilizobaki kama ndio tunaenda ligi hivi hivi, ana ubingwa wake unauvuaje sasa?
Anafungwa na nani? Maana tulizani Azam wangetupa mechi ya ushindani. Azam ndo amekatisha tamaa watu. Na sio katisha tamaa watu, ni ile disco light. Sasa hivi wana disco light. Wanacheza disco light. Unachanganywa. Taa zinachanganywa ukienda disco, ndo wanavyocheza Yanga, hujui. Muziki ule unachanganya tu disco light. Yaani inaenda na muziki unaopiga. Ndivyo wanavyocheza Young Africans.
Tumalizie kwa Dube. Dube ameongeza goli lingine kwenye orodha ya ufungaji, naye pia yupo juu kabisa ya orodha. Dube performance yake inaonekana inaendelea kuwa nzuri kulingana na idadi ya magoli kwa namba.
Dube watu hawakumkatia tamaa, walikuwa wanamlaumu mwanzo anaanza, kwa sababu matarajio kwa Dube ya watu yalikuwa juu sana. Bahati nzuri alisikia kilio cha watu cha kumlaumu. Sasa hivi anawathibitishia ubora wake. Wale waliomkatia tamaa ndio walichanganyikiwa. Dube alikuwa anamlaumu. Unapocheza Young Africans, timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi, lazima mshambuliaji ufunge sana hizo nafasi. Bahati mbaya Dube alikuwa afungi sana. Ndio kitu ambacho kilimletea utata na kuonekana kuna shida. Lakini sasa hivi kaanza kufanya kazi ambayo watu walikuwa wanaiona afanye. Goli 20 sasa. Goli 12 za kufunga, assist 8. Ni mchezaji ambaye yuko katika tabaka lake. Ni mchezaji ambaye lazima tumpe heshima yake. Na ni mchezaji ambaye tunawafunza mashabiki hawa wa hizi timu na watu wengine. Sisi tunapokuwa tunawakosoa wachezaji, sio watu wapendi. Wakifanya vizuri tunawasifia. Wakifanya vibaya tunawakosoa. Lakini mashabiki wanataka na sisi wachambuzi tuwe mashabiki.
Sema kwamba mnabadilika badilika.
Tunabadilika nini? Sisi tunachoangalia mambo mazuri tu, mambo mabaya tunasema. Si ndio maana hapa juzi tulikuwa tunawasema Simba amepata matokeo, wanasema huyo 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 karudi tena huyo nini nyinyi. Sisi ukifanya vizuri tunahamia huko huko. Mbaya kama we ni mchambuzi wa timu, mimi ni mchambuzi wa matukio. Tulisema juzi hapa Simba wamecheza bila kupima. Juzi wamebadilisha, wamecheza game nzuri, tushinde kuwasifia. Simba hawa wanakwenda finali kwa jinsi wanachokionyesha. Timu kama inafanya makosa, makosa yanarekebishwa, unaitiaje mashaka? Lakini kama umeona imefanya makosa, unajua Simba wafungwa na Stellenbosch hapa, tutasema wanaenda kushinda South Africa. Sitazungumzia mapungufu yao. Juzi wameshinda, si unaona kabisa wameimprove. Ukianzia pale utasema mazuri yao. Kwa hiyo sisi tukisema tunasema mapungufu yawe mazuri. Bahati mbaya mashabiki wamezoea wachambuzi wao wa timu. Maana kuna wachambuzi mjini sasa hivi eti anachambulia Simba, anachambulia Yanga, anachambulia Simba, anachambulia Yanga. Hawezi kuzungumza hizi zetu. Sasa sisi wanatuponza ambao ni tumekaa katikati. Leo utasema hivi, kesho utasema hivi. Na hatuachi mpaka nchi isimame, watatuelewa tu baadaye. Yaani sisi, mimi na wenzangu ambao tumesimama, watatuelewa tu baadaye. Watatuita vigeugeu, lakini ndio tumesimama kwenye ukweli. Dube, tulimsema Dube huyu. Tulimsema kweli Dube. Na huko kama ananisikia anaona. Sema kweli Dube, mara mapungufu, na sikusema, tulisema arekebishe. Matarajio ya Young Africans kwake liko juu, na mpaka mashabiki wa Yanga walikosema na Dube. Lakini wewe umechanganyikiwa sasa hivi, umseme Dube ana goli, anahusika goli 20, useme sio mshambuliaji mzuri, umelogwa. Mpanzu si alikuja hapa tusema hana game time. Mimi nimuone nimelogwa. Leo Mpanzu namuona peak yake inapanda, peak performance inapanda, niseme afai. Nimelogwa mimi. Wewe umelogwa leo Yanga, unaona hii flow aliyokuwa nayo hii, umelogwa useme timu mbaya. Simba flow aliyokuwa nayo useme timu mbaya, umelogwa. Sasa sisi tunasema uzuri wa huku, uzuri wa huku. Ni wajibu wetu kusema. Na tukikaa tunawakumbusha, jamani, sisi sio mashabiki. Wewe kama unafikiri mimi mchambuzi wa timu yako, mimi sio mchambuzi wa timu yako. Ikiwa hovyo nitasema. Ikifanya vizuri wewe chagua sasa upande. Siku ikiwa hovyo nikisema useme naipenda, naisema. Siku nikisema vizuri wewe chagua kunisomea, utajua wewe. Lakini sisi tunachoangalia ni ukweli. Mchambuzi sio shabiki. Huko Ulaya mnakofanya nani kakwambia shabiki wa timu anachambua? Atachambua mazingira ya timu, ikishinda utasema, imefungwa utasema. Nyinyi mnataka tunatoa maoni kama tuko kwenye vyama vya siasa hapa. Tukikutana tuambiane oe chama changu, oe chama changu. Sisi tunasema mapungufu kwa mazuri. Tutasema madhaifu ujifunze kupokea magumu na mazuri. Sasa wasitulazimishe sisi wachambuzi.
Shukrani sana Zuberi Mkalaboko.
Asante sana. Sasa.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, alikuwa ni Zuberi Mkalaboko, kocha wa mpira huyo, mwalimu na mchambuzi wa masuala ya soka, na leo ameona akate nyongo kuhusu yale ambayo yanasemwa na watazamaji wengi na mashabiki wengi wa michezo. Yeye amesema yeye ni mchambuzi, hivyo atakosoa kwenye kasoro na atasifia kwenye mazuri. Inabaki hivyo hivyo kama alivyosema yeye. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera alikuwepo Medadius Mandoro. Endelea kufuatilia taarifa zetu za kimichezo kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.